Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ni kijana mdogo kabisa aliyezaliwa huko Mahuta Tandahimba mkoani Mtwara. Aliamini katika kipaji chake cha muziki na kuamini ipo siku atakuwa msanii mkubwa kabisa, sio tu hapa East Africa bali Afrika nzima na duniani kote kwa ujumla. Alifunga safari kutoka mkoani Mtwara mpaka jijini Dar es Salaam ili kujaribu karata yake kama itafanikiwa ya kutoka kimuziki, lakini mambo yakawa sio mambo, akajiingiza katika biashara ya kuuza mitumba pamoja na kuwa chinga wa vitu vidogo vidogo pale Kariakoo, jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Mambo yakawa sio mambo. Baada ya kusikia tamasha la Fiesta linaenda mkoani Mtwara na moja kati ya wasanii ambao wataenda kuperform kule mkoani Mtwara ni Diamond Platnumz, na alikuwa shabiki mkubwa sana wa Diamond, akaamua kufunga safari kutoka jijini Dar es Salaam mpaka kwenda mkoa ambao alizaliwa kule mkoani Mtwara. Bahati mbaya tamasha lilikuwa linafanyikia mjini na yeye alizaliwa kijijini kabisa kule Mahuta Tandahimba mkoani humo. Kwa hiyo ilimlazimu alale hotel karibu kabisa na uwanja ambao tamasha hilo la Fiesta lilikuwa linafanyika pale Nangwanda Sijaona Stadium mkoani Mtwara. Ebane, aliomba nafasi japo ya kuperform kwenye tamasha hilo, lakini mambo yalishindikana. Jiulize, mtu amefunga safari kutoka Dar mpaka mkoani kwao Mtwara, then akakosa nafasi kabisa ya kuperform. Kila aliyekuwa anamfuata kumwomba alikuwa busy na vitu kama hivyo, na kufanikiwa kabisa kumuona Diamond Platnumz. Ebane, akiwa hotel alimsikia Faridi Kubanda Fid Q ana perform kwenye tamasha hilo la Fiesta, akaamua kutoka hotelini kwenda kuangalia show baada ya kukosa nafasi ya kuperform. Unajua nini kilitokea? Akiwa njiani alikabwa na vibaka na kumwibia kila kitu alichokuwa nacho. Kwa hiyo ikamlazimu arudi tena hotel kusikilizia tu. Kesho yake alikuwa hana nauli tena ya kuja jijini Dar es Salaam. Ilimbidi auze jinsi zake nne alizokuwa nazo ili apate nauli ya kuja jijini Dar es Salaam kuendeleza harakati zake za kibiashara pamoja na harakati zake za kimuziki. Alitokea kwenye show moja iliyoandaliwa na Global, ilikuwa pale Da Live, ndipo alipomfuata Diamond Platnumz na kumwomba aanze kuperform kwenye show hiyo. Diamond Platnumz akamkubalia, dogo aliua, na mwisho wa siku akaingia usafini, na leo hii ni msanii mkubwa, na kwa mara ya kwanza kabisa tangu atoke usafini ataenda kuperform kwenye tamasha ambalo before alikuwa anatamani kwenda kuperform, lakini hali ikawa si shwari. Ila Disemba 8 mwaka 2019 pale kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, Harmonize napenda kujuza tu kwamba ataenda kuperform kwenye tamasha la Tigo Fiesta mwaka 2019 Grand Final. Tandahimba inaimba, Mtwara inatamba, kijana wao yule muuza mitumba, yule chinga, yule ambaye alikuwa anakuja kwenye tamasha la Fiesta kama shabiki akisimama mstari wa mbele kabisa, sasa ni msanii mkubwa wa kimataifa. Ebane, sipati picha kitu gani kitaenda kutokea. Nadhani kwa wale watu ambao wananifuatilia vizuri watakuwa wanafahamu, nilishawahi kuwajuza kwamba tutegemee Harmonize kuperform kwenye tamasha la Tigo Fiesta mwaka huu 2019 baada ya kujengua rasmi usafini. Ebana, listi ni kubwa sana, listi ni ndefu sana. Nikisema kubwa nitakuwa nakosea, sio Kiswahili fasaha. Listi ya wasanii ambao watatumbuiza kwenye tamasha la Tigo Fiesta mwaka 2019 pale jijini Dar es Salaam kwenye uwanja wa Uhuru ni ndefu sana, na leo hii nitakupa yote. Ni tabu tena ni tabu kweli kweli. Sipati picha right now. Harmonize ameungana na Clouds na ataenda kuwaburudisha watu pale kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam nchini Tanzania Disemba 8. Can't wait for it. Natamani hata iwe kesho, lakini naona kama siku hazitembei hivi. Kumbuka tu kiingilio ni shilingi 3000 za Kitanzania ukilipa kwa kutumia Tigo Pesa, lakini ukiwa hujalipa ukafika mpaka pale mlangoni, basi utalipa shilingi 5000 za Kitanzania. Bila kupoteza muda, naomba mniruhusu kuwatajia list ya wasanii wote ambao watatumbuiza kwenye tamasha hilo. Kwanza kabisa naomba niwajuze tu kwamba hakuna msanii yoyote yule mkubwa wa nje ambaye atakuja. Ni wasanii wa ndani umuhimu ni wengi kweli kweli, naona wamechukuliwa wengi sana sana mpaka naogopa. Wa kwanza kabisa ni Winnie. Hiki ni kichwa kipya kabisa kwenye game la industry ya muziki wa Bongo Flava. Wa pili atakayekuwepo ni Country Wizzy, huyo anamuita Father of New Generation. Ni hakika licha uchaga wake kwenye game, ila jamaa anajua isivyokuwa kawaida. Anaitwa Country Boy Country Wizzy. Bila kumsahau mfalme wa Temeke, bingwa wa knockout, huyu ni Juma Nature. Aisee, Toto Idi huyu, Toto Idi kazua bala, Toto Idi kazua mikosi. Bila kumsahau utavunja mizani pale utakapojaribu kupima uzito wa voko lake. Confidence zake sasa ndo mahala pake. Anaitwa Ruby. Ruby naye atakuwepo pia kwenye tamasha la Tigo Fiesta mwaka 2019. Mwingine ni mtoto wa Temeke according to Clouds walivyomwandika, kipenzi cha warembo na ni bingwa mapambano ya mtaani. Anaitwa Slay, atakuwepo pia kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Bila kumsahau bingwa wa mapambano ya uzito wa juu, namzungumzia Chege Chigunda, pia naye atakuwepo pale kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Legend aliyefanikiwa kubadilisha upepo, jambo ambalo wakongwe kibao limewashinda, namzungumzia Jmo, pia atakuwepo pale kwenye uwanja wa Uhuru kuhakikisha anakuburudisha wewe kwa 3,000 yako tu ambayo wewe utailipa. Bila kumsahau mwanadada mrembo ambaye wanaume wengi wanamtolea macho kutoka Mdem Music, namzungumzia Mimi Mars, pia naye atakuwepo. Mwingine ni Young mwenye daa yake, namzungumzia Young Dee, Young Dar es Salaam. Sidhani kama kuna mtu ambaye afahamu vizuri balala huyu jamaa, anatisha zimekuwa kawaida. Pia Young Dee, Young Dar es Salaam atakuwepo pale kwenye uwanja wa Uhuru Disemba 8 kwenye tamasha la Tigo Fiesta mwaka 2019. Pia mmoja kati ya wapambanaji mahiri walioipambania rap game ya TZ, namzungumzia The Heavyweight MC, yani Professor J, atakuwepo pale kwenye uwanja wa Uhuru Disemba 8. Bila kumsahau Shilole pia atakuwepo pale kwenye uwanja wa Uhuru Disemba 8. Kutoka High Table Sound, fundi wa mziki mzuri, hodari wa performance live kwa lugha rahisi na wokovu, tunaweza sema ni full package ya mwanamuziki, namzungumzia Barnaba, pia atakuwepo pale kwenye uwanja wa Uhuru Disemba 8. Nandy pia atakuwepo. Takwimu zao zinaonyesha kuwa Nandy hajawahi kutoa ngoma mbovu. Vipi za kwako zinaonyeshaje? Takwimu za ndugu zetu wa Clouds wanadai kwamba Nandy hajawahi kabisa kutoa ngoma mbovu. Bila kuwasahau The Mafik watakuwepo, TID Mnyama atakuwepo, bila kumsahau Mr Blue atakuwepo, Good Luck Gosbet atakuwepo, bila kumsahau Young Lunya atakuwepo, bila kumsahau Maua Sama atakuwepo, Nay wa Mitego atakuwepo, bila kuwasahau Weusi watakuwepo, Farid Kubanda Fid Q pia naye atakuwepo, Mario Totobadi mtoto mdogo anayesumbua watu wazima kwenye game kwa ufundi wake pia atakuwepo pale. The Billionaire Kid mtoto wa Mama Richard, mtaa ulimuelewa ukampatika jina la Messi, pia atakuwepo kwenye tamasha la Tigo Fiesta Disemba 8. Bila kumsahau Sholo Mwamba atakuwepo, Janjaro pia atakuwepo, Billnass Bilnenga atakuwepo, bila kuwasahau Rostam pia watakuwepo. Jamani litakufa jitu. Isha Mashauzi Mkuria wa kwanza kuimba taarabu pia atakuwepo pale. Ebane, One and the Credible pia atakuwepo pale, bila kumsahau unaambiwa mshumaa utawaka na kumulika shangwe litakaloitika uwanja wa Uhuru wakati mfalme wa Kariakoo Alikiba akiungurumisha mvumo wa radi pale kwenye uwanja wa Uhuru Disemba 8, na dunia nzima itambue kwamba Bongo Flava is on top. Namzungumzia Ali Salehe Kiba atakuwepo pale kwenye uwanja wa Uhuru Disemba 8. Bila kumsahau mtoto wa Tandahimba Mahuta mkoani Mtwara, Harmonize Monenga Hamo Mapenzi Makonde Halisi kutoka kwa mkoani Mtwara. Alikiba pamoja na Harmonize kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, not kwa mara ya kwanza, watakutana kwenye tamasha la Tigo Fiesta mwaka 2019 Grand Finale pale kwenye uwanja wa Uhuru kwa shilingi 3,000 na 5,000 tu. Basi utajipatia burudani safi kabisa na murwa, na kwa wale wa VIP watalipa shilingi 20,000. Jina langu naitwa Middlesimba. Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middlesimba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middlesimba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download, Maliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge. Fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middle Simba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Karibu katika channel yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.